Allan Okello sasa ni rasmi ni kijani na njano. Taarifa hizo ulizipokea ukiwa wapi? Zamani sana hizo. Taarifa ulipokea ukiwa wapi? Taarifa hizi zimekufikia ukiwa wapi na una utazamaji usajili wa mchezaji Allan Okello kwenda Yanga?
Binafsi kwanza nimepokea usajili huo nikiwa niko nyumbani natazama Liverpool wakicheza FA Cup yao na vitoto vidogo hivi Barnsley. Kwa hiyo nilikuwa niko pale nikapata taarifa, lakini ni usajili ambao umenionyesha vitu kadhaa. Kwanza wanaenda kuimprove kikosi chao. Lazima ufahamu kwamba Okello ni mchezaji aliyekomaa sasa hivi kwenye football kwa sababu ashapita miaka 24, maana yake ni mkomavu kwenye soka. Alafu ni mchezaji ambaye nimefuatia historia yake, sio mchezaji ambaye anavutwa na sumaku ya majeraha. Yaani ni mchezaji ambaye kwa historia yake anakupa assurance ya kupatikana ndani ya kiwanja akihitajika. Ndani ya msimu huu hakuna mchezo aliyeukosa mpaka sasa, labda mwalimu aamue tu kwamba wewe leo nitakuweka ukae sub, na mechi zote ameshiriki. Lakini pia msimu uliopita alihusika kwenye michezo karibu yote. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anapatikana, availability kwake yeye ni kitu cha maana. Lakini pia ni mchezaji ambaye anakuhakikishia amekuwa kwa numbers, yani numbers zake zinakuonyesha kwamba anafanya decision za kweli ya kwamba amefanya nini, amekuwa, kwa sababu ndani amecheza, amehusika kwenye timu tatu tokea ameanza kucheza, tokea ameanza kuwa kijana mdogo. Alianza na KCCA pale Uganda ambapo alifunga mabao 5 katika ujana wake kabla hajaenda Algeria Paradou, ambako nako alifunga mabao 6 ya ligi pamoja na bao 1 la kikombe kabla ya kurudi tena Uganda. Na mpaka sasa hivi akiwa na Uganda ndani ya hii misimu kadhaa ameweza kufunga takriban mabao ameweza kuhusika kwenye mabao 28. Kwa hiyo utaona ni mchezaji ambaye kila muda unavyozidi kwenda anaonyesha maturity, na msimu uliopita alichangia zaidi ya mabao 20
Akiwa na Uganda ama Vipers?
akiwa na Vipers. Akiwa na timu ya taifa ya Uganda amefunga mabao 6 katika michezo 36.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kila siku maana yake anazidi kukua taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo wanapata mchezaji ambaye anakuwa kimadaraja, mchezaji ambaye amekomaa kidecision, anafanya maamuzi, lakini mchezaji ambaye anawahakikishia kwamba atakuwepo uwanjani. Napata pia mchezaji ambaye anawapatia mobility ya kucheza kwenye nafasi tofauti tofauti. Mchezaji ambaye atacheza upande wa kulia, atacheza katikati kama namba 10, atacheza upande wa kushoto kama winga wa kushoto, na vyote sehemu zote hizo ambazo atacheza ataathiri mchezo kwa namna yake. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanapata mchezaji ambaye ni complete package ambaye anaingia kwenye kikosi na wategemee kwamba wanaweza kapata matunda endapo ata click kwenye mfumo, maana kuna utofauti. Unaweza kumpata mchezaji mzuri.